Baada ya kufanikisha harambee ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji na kupata shilingi milioni 67 kati ya shilingi milioni 30 zilizokuwa zinahitajika, kanisa la KKKT mtaa wa Magegere, usharika wa Mji Mwema mjini Makambako mkoani Njombe limefanya ibada ya shukrani na kutoa misaada iliyotolewa kwenye vituo vya watoto yatima. Katika ibada hiyo zaidi ya fedha shilingi 600,000 na mahitaji mbalimbali ikiwemo mchele, sukari, sabuni na mahindi vimepatikana na kukabidhiwa kwenye vituo vitatu vya watoto yatima vya Ilunda, Ilembula na Mafinga mkoani Iringa.
Jina langu naitwa Isidori Myahudi Mwelazi. Nipo hapa Magegere, kanisa la Mabati, usharika wa Mji Mwema. Nimeguswa na hii harambee kama mdau nayeshiriki siku zote toka kuanza mpaka sasa, na pia ni mzee mshauri katika kanisa hili.
Shauku yenu ni nini kufika wapi kama waumini?
Shauku yetu hapa ni usharika, tena usharika mkubwa ambao kwa sababu mpaka sasa eneo tulilo nao kwa hapa mjini ni eneo la eka 3. Sasa tuna mpango mkubwa kuwa mbeleni tujenge kanisa la ghorofa lenye uwezo wa kuingiza watu 3,000 na tuwe na matazamio makubwa na miradi mikubwa.
Tofauti na hivyo, tumeona leo ibada ya shukurani kwa ajili ya harambee ambayo mmefanya, lakini shukurani hii mnaielekeza kwa watoto wenye mahitaji maalum au watoto yatima. Lengo lenu ni nini hasa katika ibada ya shukurani?
Ni kutafuta baraka, maana Mwenyezi Mungu anasema nendeni mkawaone wahitaji wasiojiweza, mtabarikiwa zaidi.
Kuna muda unaweza ukapewa kama jaribu hivi, unakuta una bidhaa ya kutoa kwenye kanisa na una wateja wanaotaka kulipa, lakini unaichukia pesa kulikoni kanisa linalokopa. Kwa hiyo mimi naomba sana wenzangu, hata kama hamjapokea hii zawadi, maana yake mimi nimewakilisha tu, tuwe na moyo wa kutoa, kuna faida sana. Nikiwapongeza sana rafiki zangu wa siku zile tarehe 30 kwenye harambee, walifanya kazi kubwa sana ambayo na mimi mbele yao nikiwepo, watu walijitoa kwa moyo sana.
Mkuu wa jimbo la Makambako Mchungaji Yohana Mwambenengo na mchungaji wa usharika wa Mji Mwema Godlove Mtagawa wameitaka jamii kuwa na moyo wa shukrani na kukumbuka watu wenye mahitaji maalum.
Inawezekana tukatoa sadaka pia tukawagusa na watu wengine, nao waone ushuhuda kwamba Mungu alivyotutendea sisi na watu wengine. Mara chache washarika wanaweza kutendewa mambo makubwa mazuri wakamshukuru Mungu, lakini mara nyingi, sio siri, nimeona harambee nyingi tukifanya tunasherekea tu yale matokeo tunatawanyika, lakini
Tumeamua kufanya ibada hii na kutembelea vituo hivi kama ishara yetu ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo alikuwa pamoja na sisi katika harambee ambayo tuliifanya tarehe 30 mwezi wa 10. Yale mafanikio tuliyotazamia tumepata zaidi ya tulivyotazamia. Kwa hiyo tukaona tufanye tendo hili la kumshukuru Mungu, lakini pia kwa kuzingatia maandiko kwamba dini iliyo safi ni kwenda kuwaona yatima.
Aidha, mwenyekiti wa kamati ya harambee Seti Vegula amewashukuru waumini na wadau mbalimbali waliojitoa kufanikisha tukio hilo na kujitoa kwa ajili ya yatima.
Tembea kuwaomba wadau watuchangie na Wakristo watuchangie milioni 30. Lakini Mungu alitenda miujiza, tumepata milioni 67. Kwa hiyo jambo hilo kwetu sisi lilikuwa ni jambo la heri na lilikuwa ni jambo la baraka. Kwa hiyo tukaona ni vema tuone namna ya kumshukuru Mungu kwamba huwezi kufanya ibada maalum bila kuweka sadaka. Sadaka yetu sisi tukasema mapato ya hiyo sadaka itakayopatikana tutakwenda kuwaona makundi ya wahitaji. Na hiyo ndio tulikuwa tumetarget. Kwa hiyo mara baada ya ibada hii tunadhani tutaondoka kwenda kuwaona wahitaji.
Tofauti na hicho ambacho kinafanyika hasa cha kwenda kuwaona wahitaji, kuna kitu cha tofauti ambacho mmekifanya hasa kuwashukuru wadau mbalimbali ambao wanawashika mkono ikiwemo Kinyunyu Hardware. Nini hasa ambacho mmekifanya, lakini matumizi ya tuzo yale vipi, zile fedha zingeweza mahali pengine?
Kwa mfano tumetoa tuzo 4. Tuzo ya kwanza tumewapelekea kwaya ya Uinjilisti KKKT Mtwango. Wao walikuwa ni kinara kwenye harambee ile, waliweza kutuchangia zaidi ya milioni 1 na kidogo.
Lakini tuzo ya pili tumeipeleka kwa NT, Engineer NT. Engineer NT ni kaka yetu ambaye tunasema yeye muda mwingi tukimuomba yuko pamoja na sisi. Lakini tuzo ya tatu tumeipeleka kwa upekee mkubwa sana kwa Dani Kinyunyu au Kinyunyu Hardware. Kinyunyu Hardware katika jimbo na au diocese nzima hii ya Njombe ni ndio mfanyabiashara pekee ambaye kwa asilimia kubwa anayadhamini makanisa, kwa maana kwa kutoa matirio hususan vifaa vya ujenzi, na tukaendelea kulipa kidogo kidogo. Hata sisi kanisa letu kama mnavyoliona, makanisa yote mawili hapa, kanisa la kwetu na kanisa la watoto, kwa asilimia kubwa Kinyunyu Hardware ametudhamini na tukawa tunalipa kidogo kidogo mpaka tumemaliza. Kwa hiyo utakuja kuona hakuna kanisa leo hii ukiuliza, hasa makanisa haya, mimi nikizungumzia makanisa ya KKKT, hayana mkono wa Kinyunyu. Kinyunyu ni mfanyabiashara wa tofauti sana, ni mfanyabiashara wa pekee ambaye kimsingi yeye ameweka imani sana kwenye makanisa. Yeah, anaweza kutudhamini. Hata ukiangalia mradi wetu wa gorofa pale Mji Mwema Usharikani, asilimia kubwa tunachukua matirio kwa Kinyunyu. Lakini pia tuna ujenzi wa ofisi ya jimbo. Mpaka sasa hivi tunapozungumza, umemsikia mkuu wa jimbo mwenyewe anakiri, kuanzia level ya msingi mpaka sasa tuko level ya lenta, hatujapeleka hata senti. Lakini matirio tunachukua kila kunapokucha, kila siku tunachukua matirio. Kwa hiyo tukaona ni mtu ni hazina, Kinyunyu ni hazina kwenye eneo letu ili kwenye jimbo letu. Lakini hakuna mtu ambaye amewahi kumsemea Kinyunyu na hakuna mtu anayeweza kueleza Kinyunyu anasaidiaje makanisa. Sisi tumeona tuwe wa kwanza kusema ukweli kwamba Kinyunyu ametusaidia na Kinyunyu anaendelea kutusaidia. Kikubwa tu tumeamua kumpa tuzo ya kuendelea kumpa moyo mkuu, awe na moyo mkuu wa kuendelea kuyaamini makanisa na kuyasaidia makanisa.
Akipokea mahitaji hayo na fedha, mlezi wa kituo cha watoto Ilunda chenye watoto 63 waliopoteza wazazi, Sister Margaret OSV amelishukuru kanisa la KKKT.
Mwitikio sio mzuri sana, ni wachache sana ambao wanafuatilia watoto wao. Karibu wengi wanafuatilia zaidi mwanzoni wanapowaleta watoto, ni kwamba wanajitokeza wanaleta watoto, baada ya miezi kadhaa hawaonekani tena.